Amani, Kakamega County.
Now, despite the efforts put in place to eradicate the practice of female genital mutilation, many girls are still subjected to the cut. However, the government and stakeholders are working together to ensure FGM is eradicated by the year 2030. As Kenyans join the world in celebrating the International Day to End FGM, our reporter Oise Catherine spoke to survivors of FGM and shared their contributions to the war. Take a look.
Several communities in the country are still mutilating their girls despite the danger facing the girls themselves. Some communities maintain that it is a tradition and culture that has been passed down through the generations. However, the government and non-governmental organizations have not given up hope. Of significance is, as the government and non-governmental organizations say, our journey to determine the answer to the issue is anchored in the county of Narok, the city of Suswa. A calm morning, the rays of the sun marking the beginning of a new day in Suswa Mountain. As the saying goes, a good day seen at sunrise. At 6 o'clock in the morning, we arrive at Naomi's house. We find her ready to milk her cow, which is enough proof that she is a hard worker. After milking, Naomi returns home to prepare her son for school. Naomi was circumcised when she was in Standard 8.
Kwa sababu wazazi wangu walijua mimi ni muoga na pia mama alikuwa anajua mimi sipendi ukeketaji, nilipewa ulinzi mkali. Walichukua nguvu na wakanitoa mavazi yote. Kulikuwa na wasichana wengi hapo na wamama. Nikaona kweli mimi ninatahirishwa. Mama ameshachukua wembe, ameanza kunikata. Mimi kwa uoga yangu niliruka juu, nilisimama.
She narrates the pain she went through after being cut and how her dream of becoming an athlete was shattered.
Nikasikia kama kuna kitu imeanguka, kumbe ni mguu ilikosa nguvu. So niliendelea hivyo. Sasa nilikuwa naona watu wanafunzi wakikimbia, nalia. Naona wakicheza netball wakiendelea, wakienda to other levels like provisionals nini, nalia. Mimi si mtu unaweza fanya drama, mimi si mwimbaji niingie music. The only talent I had ilikuwa ni ya kukimbia na kucheza mpira. Na hiyo talent yote iliishia hapo. Mimi nikabaki sasa nikijiuliza, maishani mwangu nitafanya nini?
Things are not different for the home of Lilian Sarun, a mother of 6 children. She is the defender of the girl child in this village of Inkoirienito. Mama Sarun is one of those who embraced the tradition and culture. She changed her view on the practice and took a new direction. So far, she has rescued 3 girls.
Zamani nilikuwa napenda na nilikuwa nasema tukiongea na watoto wangu naambia lazima mkeketwe, lakini kuna vile nasema kwa sababu ilikuwa mila na mimi maisha yangu haikuenda vizuri. Mimi niliolewa na mzee sana ambaye ako na bibi 10 kwa sababu ya hiyo ukeketaji. Nilioleka nikiwa na miaka 16. Saa hii nafundisha wasichana. Niko na group ambayo tumeanzisha ya wasichana. Tukiwa pamoja na kampuni ya Amref, nimeongelesha wasichana wenye wamekeketwa na wenye hawajakeketwa. Tukakuja tukakuwa group moja na niko na wamama kama watatu. Tunashikana na wao, tunaingia kwa boma kusaidia wale wasichana ambayo hawajajua haki zao, hawajajua ukeketaji ni mbaya.
Elders, mothers, and young people in this area now speak the same language. Their gospel for the members of the community is to bury the tradition of female genital mutilation. The chief of Eno Supukia location, Suswa East Sub-County in Narok County, Danson Saruni, has confirmed that he has received many reports of girls being cut and forced to early marriages.
Tunaelezea kwamba not necessarily ukeketwe uwe mtu mzima, lakini unapatiwa hiyo transition from kuwa mtoto mpaka mtu mzima, na tunapatia certificates kuonyesha kwamba wamehitimu kuwa wale watu wakubwa, na ile jamii pia wanakubali ya kwamba these kids wamekuwa wakubwa sasa, sio watoto tena.
Oise Catherine, KTN News, Narok County.
Now, a section of MPs are calling for the increase of national